Bana mtazamaji wa Mashushu TV, bado tupo ndani ya tawi la Yanga Kariakoo Gerezani kuelekea kesho siku ya Key Day, lakini pia ni siku ambayo wananchi wameenda na style nyingine ya kusema kwamba ni Key Day. Walianza na Max Day, lakini kesho ni Key Day tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 na kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Al_Merkhei ambapo Young Africans wana mtaji wa magoli mawili wakianzia ugenini. Hapa nipo pia na shabiki wa Young Africans, lakini pia atatambulisha majina yake, lakini atuambia ana nafasi gani hapa ndani ya tawi la Yanga Kariakoo Gerezani. Karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Mimi naitwa mwanamchezo wako Liwata ni Super Defender official mwisho msemaji. Unaweza kuniita hivyo kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok napatikana kama hivyo. Bana mzee, za asubuhi.
Safi, mambo vipi kaka?
Safi. Kwa majina wa Tanzania ambao wakufahamu na nafasi yako ndani ya tawi la Yanga Kariakoo Gerezani.
Kwa jina naitwa Amir Dazi aka MZEE wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga kupitia tawi la Yanga Gerezani, watoto wa mjini Kariakoo.
Watoto wa mjini Kariakoo.
Yeah.
Kwa wengine wapi?
Wengine sawa, wanaweza kawa watoto wa mjini lakini sio wale wenye kujielewa. Unajua sisi ili tawi linajielewa na uongozi unafahamu kabisa, sio uongozi wa hapa, uongozi mzima wa Yanga wa juu kabisa kama Engineer Hersi.
Sawa. Yeah. Bana, kesho ndo siku yenu, mna jambo lenu kesho.
Kesho tuna jambo letu. Jambo letu kwa umoja tuseme kwamba Yanga tukaujaze ule uwanja. Kwa kuujaza ule uwanja kwetu sisi sio jambo geni. Ule sisi tunakwenda kuubaka ule uwanja wa Azam.
Yeah.
Ule uwanja wa Azam sisi tunakwenda kuubaka. Manake mwanachama wa Yanga, kata tiketi yako mapema, wai uwanjani mapema ili usije ukaleta matatizo ya mbili tatu sijui ya pale kwenu. Wewe wahi mapema pale. Ukishawahi mambo yatakwenda sawa. Hivi kila kitu kitakwenda sawa pale.
Yeah, bana, mchezo wa kesho, mchezo wa marudiano, mnamtaja magoli mawili, mmeanzia ugenini. Pengine Young Africans unaiona wanaosema ndo hatua ama mmejiweka nafasi nzuri kuelekea katika hatua inayofuata, makundi hadi robo finali, nusu finali, hata finali.
Huu ni mpira. Mpira tulishacheza kwanza dakika 90 za mwanzo. Hizi zilizobaki ni dakika 90 za mara ya pili. Sasa basi dakika 90 za mwanzo tulishinda goli mbili. Kushinda kwetu sisi zile mbili ugenini, na ule tulikuwa ugenini lakini tulikuwa kama tupo kama nyumbani vile. Kusitupe kichwa. Kesho Jumamosi tunacheza na Al_Merrikh. Tuwaheshimu wale watu wanaojua mpira na timu ngumu. Yaani tucheze kama hatujashinda vile.
Kama mnaanza upya.
Yaani kama tunaanza upya. Tukicheza hapo nafikiri magoli matatu au manne yatapatikana, kwa sababu wale watakapokuja hapa watakuja kwa kufunguka.
Yeah.
Sasa kama watakuja kwa kufunguka, kwa sababu na Yanga mchezo wa kufunguka ndo walimu. Yaani kwenye upande wa kufunguka, wao wakifunguka Yanga wanafunguka zaidi. Ukisema tucheze mpira, hapo yani watalala wenyewe. Kwa Yanga hii ya sasa hii.
Yeah.
Kwanza kabisa Yanga hii ya sasa imtegemee mchezaji mmoja katika ufungaji wa magoli.
Yeah.
Ukilala ukiamka unaweza kukuta Diarra kafunga goli. Ukilala ukiamka unaweza kukuta Diarra kafunga goli, kwa sababu Diarra mwenyewe naye anaweza katoa assist ya goli.
Akapiga mtu akadaka akamalizia.
Yeah. Yaani ilivyo ni hivyo. Kwa Yanga hii hapa tuko vizuri na tucheze kwa malengo ambayo tuliojiwekea. Kama tulijiwekea malengo ya kufika kwanza makundi, basi tufike pale kwenye makundi. Tukishafika pale kwenye makundi tujiwekee tena malengo mengine ya kusema kwamba tufike kwenye robo finali. Tukishafika kwenye robo finali, kwa mfano kama tumepita, tujiwekee malengo ya kufika nusu finali.
Nusu finali.
Na tukishafika nusu finali, tunasema tunajiwekea malengo ya kufika finali.
Na kurudi na ubingwa.
Na tukishafika finali hakuna timu nyingine ya kuweza kuizuia Yanga.
Labda nani amue? Mahakama au nani?
Labda mahakama ya kitaifa, sio mahakama ya kitaifa inaweza ikaamua Yanga asichukue ubingwa.
Yeah.
Lakini kwa hivyo hivyo tu, unakumbuka kule mwaka jana ilivyokuwa kule nini ile nani kombe la tulivyofika final nani shirikisho. Shirikisho wale jamaa walitumia kila aina ya njia kuweza kuitoa Yanga kwenye reli. Lakini tulikaa na uongozi ukakaa Ukajipanga na wakakaa na wachezaji wasitoke kwenye reli. Walifika mpaka hotelini wale wapuzi. Wakapiga mabomu yao na akafika uwanjani, kazi ikaendelea. Baada ya kazi kuendelea na pale katika dakika 90 za uwanjani, nafikiri hata mpira kuchezwa dakika 90 pale. Yaani mpaka wachezaji wenyewe wakubwa wa kimataifa ambao kina nani ya Kolo Toure waliongea, walilikemea hilo. Huyu Samuel Eto'o waliliongelea hilo. Na sijui kama jamaa wamechukuliwa hatua kwa ule upuzi ambao walikuwa wameufanya. Sasa basi, kama hawatutumia njia za kipuzipuzi hizo, Yanga hii tutafika mbali zaidi. Kabisa, hii Yanga tutafika mbali.
Ya, maana katika michuano hii msimu uliopita mlikuwa shirikisho na msimu huu mmepata nafasi ya kuingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika mkiwa pia mkiwa katika michuano kwa pamoja na mtani wenu Simba. Kuna tofauti mbili ama watu wakizungumza sana mitandaoni kusema kwamba katika timu mbili, ama nataka unipe mtazamo wako sasa wewe. Young Africans inakwenda kushiriki ama inakwenda kupambana? Kwa maana kushiriki ni kwamba mimi nashiriki tu naonekana nimeshiriki. Kupambana na maana nitapambana niingie katika hatua makundi, robo finali, nusu finali, hata kufika finali.
Yanga hii sisi tunakwenda kupambana, sio kushiriki.
Sio kushiriki. Kwa wale wenzenu wanafanya
Siwezi nikasema wenzetu wanafanyeje wale, naweza nikasema kwa hapa tupo kimataifa. Katika kimataifa maanake timu zote ni za Tanzania. Sio wale tu, mpaka Singida ya Big Star. Na wao pia naomba wakafanya vizuri huko walikoenda na wakaiheshimu ile Future.
Future FC.
Nao wale yani wacheze kama hawajashinda hapa. Kule wakacheze kwa kuiheshimu ile Future. Wako nyumbani wana mbinu za kila aina wale.
Yeah.
Maana zile mbinu sisi tu Yanga ndo tunaziweza kwa kutumia kule ugenini kule.
Yanga tu peke yake.
Yanga peke yake, hamna tena timu nyingine.
Na mlitoa pia ni kitabu kwa kocha kutoka Miguel Gamondi kwa hapa kuwajazia nyama nyama Singida Big Stars.
Walikwenda kuomba maombi, kocha akawapa kidogo ya kwenda kufanya kule.
Kwa hiyo Young Africans sasa hivi mnatoa ni chuo.
Darasa. Tunatoa darasa. Na hata hao makolo. Makolo nao tumewapa darasa watakapofika wacheze yani darasa la, kwa sababu siku ile wametoka mbili mbili.
Darasa gani wewe?
Wakitoka mbili mbili kule hapo wafanye nini? Lazima wapate darasa kutoka kwa kaka zao ambao ni Young Africans, watoto wa Jangwani.
Hivi sare ni nzuri au mbaya?
Kwao ambao walienda kucheza ugenini, naweza nikasema kwa upande mmoja au nyingine ni nzuri. Kwa sababu kule wamejitahidi, wamepata goli mbili na wale nao wakapata goli mbili. Sasa hapa watazilinda zile mbili ambazo walizipata kule ugenini. Kwa upande mmoja au nyingine, yani wakitoka bila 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 kufungana, maanake makolo wamepita.
Mpita ya.
Wakipita moja moja, makolo wamepita. Wakishinda moja bila, makolo wamepita. Sasa kwa maana hiyo makolo mjitafute na mjipate. Hii michuano tunaijua sisi. Ndio maana hata kule kwenye kombe la shirikishi tulifika mpaka fainali. Njia zote za panya tunazijua. Tutoke wapi, tuingilie wapi. Yeah.
Hivi pengine Young Africans najua mmepata nafasi kuingia katika michuano hii ya klabu bingwa kwa mara ya kwanza tuseme. Pengine hakutokuwa na ugumu wowote kwa sababu wenzao wanajitapa wanasema kwamba wao wamekuwa kama wazoefu, maana kila mwaka wao wanaingia, lakini nyie pengine uone kutokuwa kuna ugumu wowote.
Ugumu kama upi sasa? Kwa sababu
Si ndio mnashiriki kwa mara ya kwanza, wao wanajitapa wanasema kwamba wao ni kawaida.
wameshiriki kwa mara ya kwanza, wamefanya kitu gani ambacho walichoshiriki mara ya kwanza? Kila akifika sehemu anaondoka, kila akifika sehemu anaondoka. Sasa ndio tunaambia kwamba wajifunze kwa Yanga hii. Tumekuja hapa kwenye kimataifa zaidi, kombe la klabu bingwa. Huku sasa Simba anatakiwa ajifunze kwa Yanga kwa njia tunazopita, au sio? Sisi ndo tunaanza ule tumeanza kucheza ugenini na ugenini tukashinda.
Yeah.
Yeye kaenda ugenini, ugenini katoa sare nusu nusu, yani alinye nusu nusu alinye, sema ndo hivyo tena. Wamekutana na Chama mwenyewe ndo wa kule kule, anawajulia wale ndugu zake awafunge vipi, na wale tusema walimpokea kijana wao kwa sababu asije akaaibika. Unaona eh? Tumekuja hapa sasa tunakuja kucheza raundi ya pili. Raundi ya pili kila mmoja anatakiwa aheshimu mchezo. Kila mmoja aheshimu mchezo. Yanga tuwaheshimu wale Al-Merrikh na Simba waheshimu wale Power Diamond.
Power Dynamo.
Kwa umoja tutapita, tuende mbele zaidi. Kwa sababu Mama akasema kimataifa tuwe pamoja, ila kwa ligi ya ndani watajitafuta.
Watajitafuta kwa ligi ya ndani.
Watajitafuta kwa ligi ya ndani watajitafuta. Kimataifa huko tutawabeba beba. Tena wao ndio yani waangalie kwamba Yanga wanafanya nini ili nao wafuate njia zile za Yanga zile.
Kwa Yanga sasa hivi mnatoa darasa.
Sisi Yanga sasa hivi tunatoa darasa. Yanga sasa hivi tunatoa darasa kwa zile timu ambazo zinazotaka kufuata mwendo wa Yanga. Kwa maana hiyo naweza nikasema hapa tulipo hapa sio darasa kwa klabu tu, darasa mpaka kwa mashabiki, kwa wanachama.
Yeah.
Ukiangalia kwanza kwa upande wa wanachama, Yanga ndio inatoa darasa kabisa, kwa sababu Yanga inajua Yanga sasa hivi inafahamika kwamba ina mashabiki wangapi. Hilo linajulikana.
Yaani Yanga.
Yanga sasa ukiwauliza Simba, Simba hawajulikani kwamba Simba wako wangapi. Anaweza akatokea teja tu akakwambia mimi Simba. We Simba ndio una kadi?
Ila Wayanga wanatambulika.
Bana, wa Yanga wanatambulika. We Yanga ndio mimi Yanga. Hebu tuonyeshe we Yanga wako uko wapi?
Anatoa kadi.
Anatoa kadi anakupa hii hapa.
Ila wenzetu wale.
Wala wanakupa makaratasi. Wanakupa makaratasi ambayo hayafahamiki hata benki. Hayafahamiki hata benki.
Sawa.
Ila
Sawa. Mechi ya kesho tukimalizia kwa haraka haraka, pengine utaona utakuwa mchezo wa aina gani ukiutazamia, lakini pia utegemee magoli mangapi katika mchezo wa kesho?
mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri. Yani kwa upande mmoja mwingine kesho Yanga tumejipanga. Kwa kesho tuna uwezo wa kushinda hata goli tatu.
Goli 3.
Goli tatu tunaweza.
La kwanza anafunga nani, la pili na la tatu nani?
Kwenye kufunga hapo wale wachezaji hawana mmoja, yani kwenye kufunga hapo yoyote anaweza kafunga. Kwa sababu Yanga si hatumtegemei mmoja.
Haijulikani.
Unajua michezo iliyopita ya mwaka jana tulikuwa tunamtegemea mtu mmoja. Tulikuwa tunamtegemea Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Ndio maana unakuta sometime Yanga inashinda goli moja, Yanga inashinda goli mbili. Lakini sasa hivi Yanga haimtegemei mchezaji mmoja katika ufungaji. Yanga hii iliyokuwa sasa hivi unaweza kufungwa na wachezaji wote 11 waliokuwa uwanjani. Yeah. Akija Aziz Ki atafunga tena na anaweza akafunga na akaassist tena. Kuna Pacome Zouzoua mzee wa Bridge akafunga na akaassist tena. Pale mbele pale kuna kina nani Mzinze, kuna Musonda, kuna Hafiz Konkoni, au bila kuwaelezea wao ndo kazi yao ya kufunga. Yeah.
Ili pengine kwa haraka tukimalizia, Hafiz Konkoni unamuona unamzungumzaje mpaka hivi sasa performance yake?
Performance yake ni nzuri, sema bado hajapata ile nafasi yenyewe kabisa. Ila kiupande mmoja mwingine Hafiz Konkoni ni mchezaji mzuri kwa sababu kuna mechi moja hivi niliona ile kuna header aliruka ile kichwa ile pale, nikasema huyu ni kweli striker huyu. Hasa michezo kama hii akifanya mara mbili mara tatu na akijiamini, Yanga tuna yule pale Yanga anaweza akawa ndo mfungaji bora katika ligi ya Tanzania.
Kwa ni swala la muda tu.
Ni swala la muda.